Yes, mambo vipi? Tunafahamu Simba wako pre-season kule Misri. Yanga pre-season yao wameamua kufanyia papa, wapo hapo KMC hapo. Ukiniuliza ipi pre-season bora kwenye hizi mbili na kwa nature ya ligi yetu, basi nasema moja kwa moja pre-season ya Yanga ni bora kuliko ya Simba. Kwa nini? Yanga wanatumia uwanja au wanatumia viwanja ambavyo ligi yetu itatumia hivyo viwanja. Kwa maana hiyo wachezaji wageni wote wanapata taswira na picha kamili ya viwanja vyetu. Sio, umeelewa? Yaani Yanga wanapata taswira, wachezaji wa Yanga wale wageni. Okay, viwanja vya kibongo vipo staili hii. Umenipata? Lakini tofauti kwa Simba. Simba ameenda Misri. Viwanja wanavyovitumia kule kwenye mazoezi, kila kitu ni viwanja ambavyo vina quality kubwa. Kuanzia pichi, sehemu za mazoezi zina ubora mkubwa. Leo hii tunafahamu kuna wachezaji wa Simba ambao tunajua kwamba wamesajiliwa kwenye vilabu ambavyo washazoea kuchezea pichi nzuri. Leo Rushine De Reuck anachezea South Africa. South Africa tunafahamu viwanja vyao vina ubora. Alassane Kante amecheza kwenye ligi ya Tunisia, viwanja vyao bora. Unachukulia mfano leo hii wakitoka pre-season wanakuja Bongo, wanakuja kukutana na viwanja vyetu tunavyovijua sisi. Wakija kuboronga mtawalaumu. Tuache hiyo. Sisi tunafahamu mpira wetu unachezwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Na hapa washabiki wa Simba ndipo wanapokasirika na kuumia na kusema uongozi wetu haututendei haki. Kwa nini? Yanga wanaroteti hapa hapa. Kuna mazingira ya kujiweka fit nje ya uwanja na uhakika yashaanza. Yashaanza. Yaani mazingira ya kujiweka nje ya uwanja fit. So wanatumia viwanja hivi hivi. Wanatumia uwanja wa KMC. Ishaanza hayo mambo. Mimi najua mambo ya Kiswahili yashaanza. Ligi ikianza mtajikuta nyinyi Simba mnapoteza pointi, Yanga wanachukua pointi kirahisi. Na ndio maana hapa washabiki wa Simba wanalalamika kuhusu uongozi wao. Na msipoangalia Simba mmesajili vizuri, mna wachezaji wazuri, lakini mtalia na mtaumia sana na kuona mnakosea.